Aslay Isihaka, Marioo, Young Dar es Salaam na wengine wengi. Of course haya ni miongoni mwa majina makubwa sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na hata namna ambavyo ukiitizama namna ambavyo mnyumbuliko wao kwenye kazi ya sanaa ni kama unatoa darasa tosha kabisa namna gani ambavyo wao wanaonekana kuweza kupambana kwa ajili ya kuweza kuifikia kesho yao iliyokuwa bora zaidi. Inawezekana ikawa sio mara ya kwanza kusikia watu wakitoa kongole za kiwango cha juu zaidi kumpongeza Aslay Isihaka kutokana na ubora wa kazi yake ya sanaa ambao ako nao, lakini ikufikie hii kutokea kwa Marioo, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava katika wakati huu. E bana, Marioo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuja na chapisho la kumpongeza Aslay Isihaka kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanapaswa kuweza kupewa heshima ya kiwango cha juu zaidi na aidha wasanii wenzake, lakini mashabiki hadi wadau wa media ambao wanaonekana kuweza kusapoti kazi nzuri ya sanaa. Kwa sababu Marioo amechukua temu hiyo, na anaomba pia niweze kuwasilisha sehemu ya kile ambacho amekipost kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia kama MARIOO_TZ, ambapo mshikaji amechukua picha ya Aslay Isihaka na kwenda kuichapisha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na maneno yafuatayo: inaweza ikawa jamii inakupa heshima na ukubwa, ila mimi nadhani unastahili zaidi. Akaweka emoji ya king, akaweka emoji ya mikono miwili kunyanyua juu, then akamtag Aslay Isihaka, then akasema kikitoka kizazi cha kina Kiba na Simba, wewe ndo mfalme. Aka hashtag respect king love fire, akiwa na maana ya kwamba ukiondoa kizazi cha msanii wa muziki wa Bongo Flava Ali Salehe Kiba na Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, hii ni miongoni mwa majina ambayo yanapaswa kuweza kupewa heshima sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Yani kwenye kipindi hiki cha wasanii ambao wanasema the best newcomers kwa upande wa wanaume ambao wanaonekana kuweza kuzungumzwa hivi ni Aslay Isihaka. Marioo anasema anapaswa kuweza kupewa heshima kubwa sana ya kama wasanii vijana ambao wamebeba ile crown ya mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Hii si mara ya kwanza. Kama unakumbuka, Diamond aliwahi kuulizwa kuhusiana na mchakato fulani hivi wa media kuweza kutengenezewa ule mchakato wao wa kumpambanisha Aslay pamoja na Diamond Platnumz, na Diamond mwenyewe aliwahi kukiri waziwazi kwa kusema kwamba Aslay ni moja kati ya wasanii wazuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, and definitely anaonekana kuwa ni moja kati ya wasanii ambao watakuja kufanya vizuri sana katika siku za usoni. Hiyo ilikuwa ni kauli kutokea kwa moja kati ya wasanii ambao wanawakilisha vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwa maana ya Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Though Marioo pia ni moja kati ya washikaji ambao washawahi kufanya hivyo. Harmonize aliwahi kuzungumza hivyo pia. Kama unakumbuka, kuna story mwanzoni ziliwahi kuja zikidai kwamba Marioo huenda akasajiliwa ndani ya WCB, na kuna picha moja ambayo aliwahi kupiga na Diamond Platnumz akiwa Nigeria kwenye tuzo, iliwahi kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikizungumza kwamba mshikaji huenda akaenda akasainiwa ndani ya records label ya WCB kutokea usafini Wasafi Classic Baby katika mazingira elekezi ambayo yalikuwa yanaonekana kwa namna moja ama nyingine. Watu wanapigia mstari hiyo wakisema kwamba huenda kukawa kuna kazi mpya ya ushirikiano kati ya Marioo pamoja na Aslay inakuja. Pengine ndio maana Marioo ameamua kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii tu inakuja kutokana na dhana ambayo imekuwepo baina ya wasanii wengi sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwamba sio rahisi sana yani Mtanzania kuweza kukupa ile crown, yani wanasema ile tuzo ya kuweza kukubali kazi yako yani ukiwa bado uko hai. Lakini imekuwa tofauti sana iko Marioo ambaye amechukua timu yake na kuweza kwenda kumtupa kongole kubwa sana Aslay Isihaka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini watu wengine wanasema tangu amekuja Marioo kwenye eneo la muziki wa Bongo Flava kwenye comment section ni kama Marioo amepoteza hivyo wanasema ule unyumbuliko wa namna ambavyo kazi zake za sanaa Aslay Isihaka zilikuwa zinatembea kwenye mainstream kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Baada ya Marioo kuja ni kama zimepoteza hivi au amempoteza hivi Aslay kutokana na namna ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akionekana kushiriki kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. By the way, comments zimekuwa ni nyingi sana na kila mmoja amekuwa na namna ya kuweza kulizungumza hili katika kila ambacho yeye anakiona kwake kina usahihi kwa namna moja ama nyingine. Lakini Marioo ameonekana wazi kuweza kutoa heshima ya kiwango cha juu sana kwenda kwa Aslay, na anatambua ubora wa kazi ya sanaa kurukia kwa Aslay Isihaka, na ni kama anapaswa kumpa heshima ya kiwango cha juu zaidi katika mazingira ambayo yeye anaona kuweza kupambana na kuweza kumpatia Aslay Isihaka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. By the way, siku chache zimepita tangu Msanii huyu wa muziki wa Bongo Flava Aslay Isaka, katika jambo la msingi ambalo Aslay Isaka alilifanya ni kujipatia mapumziko kidogo na kutuliza kichwa. Naamini hii inaweza ikaja ikampa muda mzuri sana wa kutuliza akili na kurudi upya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kama unakumbuka, Aslay alifuta posti zote kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutangaza mapumziko kidogo ya kutuliza kichwa kwa ajili ya kuweza kubuni na kuibua mambo mapya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na baadaye kuja kurudi upya kwenye game. So tunafahamu hata juzi Beyonce alitangaza kuwa na mapumziko kidogo kwenye music, na Aslay Isaka hii naamini atarudi kwa kishindo na huenda akarudi na nguvu kubwa sana ya kuweza kusogeza zaidi mbele muziki wake wa Bongo Flava, kama akitajwa kuwa ni moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kama una kumbukumbu nzuri, ni almost kama wiki moja imepita tangu msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava Aslay Isaka akabidhiwe tuzo 4 na kampuni ya Boomplay Music. Aslay alikabidhiwa tuzo hizo kupitia extended play yake ya Kipendacho Roho ambayo imefikisha streams zaidi ya milioni 1, lakini pia kama Natamba nyimbo zake hizo Likizo nazo pia zilipewa tuzo kwa kufikisha watazamaji 500,000 kupitia mtandao wa Boomplay Music. Mbali na tuzo hizo, pia msanii huyo alikabidhiwa plaque ya stream zote alizofikisha kwenye application ya Boomplay Music ambayo ni plaque yenye zaidi ya stream milioni 5 kupitia kwenye mtandao wa Boomplay Music, katika kile ambacho kinaonekana kuweza kutengenezewa mazingira ya namna moja ama nyingine kwa wale wote ambao wanaendelea kufuatilia kwa sasa. So hiyo ni tag ya Marioo. Unafikiri Marioo anaweza akawa ameposti bure bure tu ama ni love ya namna gani kwenda kwa Aslay Isaka, ama unafikiri tutegemee kuweza kupata mkwaju wa ushirikiano baina ya watu wawili as soon as possible, kwa mujibu wa dhana ile imekuwepo kutokana na wasanii wengi kutokea katika muziki hapa nyumbani Tanzania? Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Na naamini wewe ambao unaendelea kuifuatia right now ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.